Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amewashukuru Watanzania na wanachadema kwa ujumbe wa maelfu ya faraja aliyopokea kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na WhatsApp na simu ya mkononi kutokana na kifo cha dereva wake Suez Maradufu. Akizungumza na Jambo TV siku ya Jumamosi Julai 11 mwaka 2026, amesema arafa hizo zimemtia moyo sana kuendelea na mapambano ya kuibadilishia nchi, huku akisisitiza kuwa yeye na chama chake wamejipanga kuifanya Tanzania kuwa sehemu bora ya kuishi isiyo na ufisadi wala rushwa, ambapo rasilimali za nchi zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi ikiwemo maji, barabara na elimu bora. Heche amesema kuwa tarehe 15 Septemba kutakuwa na mkutano wa Baraza Kuu la Chadema ambao unatarajiwa kufanya uamuzi mkubwa wa kihistoria kuhusu mwelekeo wa nchi, ajenda ya katiba mpya na hatua za kuhakikisha mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu anakuwa huru, badala ya watu kumchangia yeye binafsi kama ambavyo baadhi ya viongozi na wanachama walivyokuwa wamependekeza. Heche ameomba michango hiyo ielekezwe moja kwa moja kwenye akaunti za chama kwa ajili ya kufanikisha mkutano huo wa Baraza Kuu. Hapa ukichambua kauli iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche baada ya kupokea ujumbe wa faraja kutoka kwa Watanzania na wanachama wake kufuatia kifo cha dereva wake Suez Maradufu. Heche amesema arafa hizo zimemtia moyo kuendelea na mapambano ya kuibadilisha nchi na ameangazia mkutano wa Baraza Kuu wa Septemba 15 ambao utafanya uamuzi mkubwa wa kihistoria kuhusu katiba mpya na sakata la Tundu Lissu. John Heche alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari na kushukuru Watanzania na wanachama kwa ujumbe wa faraja kupitia mtandao wa simu, alisema arafa hizo zinazidi kumtia moyo na kuendelea mapambano ya kuibadilisha nchi. Anataka nchi isiyo na ufisadi na rushwa, ambapo rasilimali zitatumika kwa maendeleo ya wananchi kama vile maji, barabara na elimu bora. Pia ametangaza kuwa Septemba 15 kutakuwa na mkutano wa Baraza Kuu la Chadema ambao utafanya uamuzi mkubwa wa kihistoria kuhusu mwelekeo wa nchi, katiba mpya na hatua za kuhakikisha Tundu Lissu anakuwa huru badala ya michango binafsi. Ameomba ielekezwe kwenye akaunti za chama ili kufanikisha mkutano huo. Kauli hii inakuja wakati wa mvutano unaoendelea kati ya chama cha Chadema na kati ya vyama vingine pamoja na serikali, hasa kuhusu kesi ya Tundu Lissu pamoja na madai ya katiba mpya. Heche ni kiongozi mwenye sauti kali na anatumia fursa hii kuunganisha chama. Chadema inatarajia mkutano mkubwa Septemba 15 ambapo unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika mwelekeo wa chama. Hii inakuja wakati wa ziara na kauli za viongozi kama Heche, Lema pamoja na watu wengine. Kesi ya Tundu Lissu inaendelea na inacheleweshwa mara kadhaa, jambo ambalo limezua wasiwasi wa kimataifa, na madai ya katiba mpya yamekuwa msingi wa kampeni za Chadema tangu mwaka 2030. Na ripoti za kisiasa zinaonyesha kuwa mivutano ya ndani na nje ya chama inaweza kuathiri umoja wake, lakini pia inaweza kuwa kichocheo cha mageuzi. Heche anatumia tukio la kibinafsi ambapo ni kifo cha dereva kuunganisha chama na kuimarisha ujumbe wa mapambano. Kauli ya Heche inaonyesha uwezo wa kugeuza tukio la kibinafsi kuwa fursa ya kisiasa, kushukuru ujumbe wa faraja na kuielekeza michango kwa chama ni mkakati mzuri wa kuunganisha wafuasi. Tangazo la mkutano wa Septemba 15 linaweza kuwa hatua muhimu katika historia ya chama, hasa kuhusu katiba mpya na kesi ya Tundu Lissu. Heche ana haki ya kuendelea na mapambano yake na kuiomba michango kwa chama. Hata hivyo, kauli za kuibadilisha nchi zinahitaji hatua halisi na si kauli tu. Serikali na upinzani wanapaswa kujenga mazungumzo ya kitaifa ili kuepuka migawanyiko. Michango ya wafuasi ni muhimu kwa vyama vya siasa, lakini inapaswa kuwa na uwazi na uwajibikaji. Hii inaonyesha kuwa chama cha Chadema kinajaribu kujipanga upya baada ya matukio ya mwaka 2025 na kesi za viongozi wake. Mkutano wa Baraza Kuu unaweza kuwa na matokeo makubwa ikiwa utaleta umoja na mkakati mpya. Hata hivyo, mvutano wa ndani kama wa Okora pamoja na Heche unaweza kudhoofisha chama. Tanzania inahitaji vyama vya siasa vyenye nidhamu na maono halisi ya mageuzi. Viongozi kama Heche wana nafasi ya kuwa sauti ya mageuzi, lakini wanapaswa kuepuka migawanyiko na kujenga umoja wa kimataifa. Historia inaonyesha kuwa vyama vinavyoungana na kuwa mkakati thabiti huwa na athari kubwa katika siasa. Wapenzi wa wasikilizaji, kauli ya John Heche inatuonyesha umuhimu wa umoja na mapambano ya haki. Tunahitaji vyama vya siasa vyenye maono na nidhamu ili kujenga taifa bora. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na kauli hizi za John Heche?
Ambapo hizi zimeanza kuja baada ya watu kutokea mgawanyiko kwenye chama chao cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kuna kiongozi yule wa Morogoro amesimamishwa kazi, amesimamishwa wanachama wake kwenye chama cha Demokrasia baada ya kutaja kuwa Heche anakula rushwa sana sana, kuna zile hela za tone tone, ambapo pia ameomba kwamba ajiuzulu kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini Heche amejibu kwa ukarimu kwamba maoni ya wananchi na watu ambao wanazidi kumtia moyo yanazidi kumpa nguvu ya kupambana zaidi. Kwa hiyo yeye bado yupo na harakati zitaendelea na hakuna wa kumtoa hapo kwenye kiti chake. Sijajua watatumia njia gani ya kufanya hilo sakata la kumtoa Heche kwenye uongozi kama huo kufanikiwa, lakini kwa sasa inaonekana imeshindikana na Heche anajipanga upya Septemba 15 ambapo kutakuwa na baraza kuu la Chadema, na baraza hili kwa mara ya kwanza linaenda kuwa baraza ambalo halitakuwa na kiongozi wa chama hicho kikuu, ambapo Tundu Lissu bado yuko gerezani na kesi yake inaendelea japokuwa inapigwa tarehe kila mara.